Bana, tunakwenda kuangazia taarifa ambayo inamhusu Neo Maema, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye yeye hapo jana siku ya Agosti 21 mwezi 2025 aliweza kutambulishwa rasmi kuwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, utambulisho ambao ulifanyika kule nchini Misri wakati alipoungana na wenzake kwenye kambi ya pre-season. Sasa jana klabu ya soka ya Simba ilitangaza rasmi kwamba imenasa saini yake nyota huyo wa kimataifa wa Afrika Kusini ambaye alikuwa kwenye kikosi cha timu ya Afrika Kusini katika kikosi cha timu ya Afrika Kusini kwenye michuano ile ya CHAN. Na katika michuano hiyo ya CHAN alifanikiwa kufunga bao moja katika michezo mitatu aliyocheza, ikiwemo pia katika michezo minne ambayo alicheza wakipoteza mchezo mmoja, lakini pia wakitoka sare michezo mitatu. Sasa baada ya hapo kwenye moja kati ya michezo hiyo walishinda mchezo dhidi ya Guinea, na katika mchezo ule yeye alifunga bao moja katika ushindi ule. Sasa bwana Neo Maema ambaye ana umri wa miaka 29 amejiunga na klabu ya soka ya Simba rasmi baada ya zile taarifa nyingi kwamba anakwenda wapi, kuna ofa kutoka sehemu mbalimbali, lakini ni rasmi sasa Neo Maema ataitumikia Simba kwa msimu ujao. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye chombo kimoja cha habari kule nchini Afrika Kusini ni kwamba waliweza kuzungumza na wakala wa mchezaji Neo Maema, wakala ambaye anafahamika kwa jina la Steve Kapeluschnik. Steve Kapeluschnik ambaye yeye ni mtu wa Ulaya huko. Walizungumza naye Mr. Steve ambaye pia ana uraia wa Afrika Kusini. Walivyozungumza naye akasema kwamba wao wameichagua Simba Sports kama next destination ya mteja wake baada ya kutoka Mamelodi Sundowns. Ukumbuke siku chache zilizopita Mamelodi Sundowns walitoa thank you kwa mchezaji wao huyu Neo Maema, na hii ni baada ya kuwa kocha Cardoso, Miguel Cardoso ameamua kutoendelea kusalia naye katika kikosi, kwa maana alikuwa akimwangalia katika michuano ya CHAN, lakini baadaye akaona sasa ifikie wakati wa achane naye, akawa mchezaji huru, na timu yoyote ambayo ilikuwa imefika mezani kwa ajili ya kufanya dili au kwa ajili ya kufanya majadiliano, basi ilikuwa inafanya majadiliano na klabu, ilikuwa inafanya majadiliano na mchezaji baada ya kuwa ameachwa na kikosi cha Mamelodi Sundowns. Sasa kwa taarifa hizo ni kwamba huyu wakala kwa jina la Steve Kapeluschnik yeye alizungumza na chombo kimoja cha habari kule nchini Afrika Kusini, akasema tulikuwa na ofa kadhaa kutoka timu za ndani ya Afrika Kusini kwenye Betway Premier League. Zilikuwa ofa nzuri kwa ajili ya mchezaji mzuri, kwa maana zilikuwa ni good offers for good player. Akasema pia lakini tumeamua kuikubali ofa ya mkopo ya Simba ya kutoka Simba Sports kwa sababu ni nafasi kwa mchezaji kucheza kwenye timu inayowania mataji, timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa na ana uhakika wa kucheza ndani ya kikosi cha Simba. Hizo ndo sababu tatu ambazo zilimpelekea wakala huyo pamoja na mteja wake kuweza kukubali ofa ya Simba Sports. Ikumbukwe hapo awali Simba Sports waliulizia huduma ya upatikanaji wa Neo Maema, lakini ilikuwa ni kwa mkopo. Baadaye tukaona klabu ya Mamelodi Sundowns imeamua kumpa mkono wa kwaheri mchezaji huyu, kwa maana imemwaga, imempa thank you Neo Maema. Na sasa kilichokuwa kinaendelea ni kwamba mazungumzo baina ya mchezaji na management yake na klabu ambayo inamhitaji mteja wake huyo. Lakini baadaye akasema ninachoweza kuwathibitishia ni kwamba mpaka sasa dili limekamilika, lakini kuna ucheleweshaji kidogo kwa kuwa Neo Maema ni sehemu ya kikosi kinachoshiriki michuano ya CHAN na anajivunia kuwa sehemu ya kikosi hicho. Hayo yalikuwa ni maneno ya wakala Steve Kapeluschnik ambaye yeye ni wakala wa Neo Maema, na maneno haya aliyazungumza wakati bado michuano ya CHAN inaendelea, na alisema kwamba kuna ucheleweshwaji kidogo wa Neo Maema kuweza kujiunga na Simba kwa sababu alikuwa sehemu ya kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini ambacho kilikuwa kinashiriki michuano ya CHAN. Na ikumbukwe Neo Maema ambaye alikuwa akivaa jezi nambari 10 alikuwa nahodha katika kikosi cha timu ya taifa ya Afrika Kusini. Kwa hiyo kulikuwa kuna ucheleweshwaji kidogo, ndio maana alichelewa kujiunga na Simba na kambi ya Simba kule nchini Misri. Na ilikuwa inafahamika, tulikuwa tunajuzana hapa kwamba akitoka kwenye kambi ya timu yake ya taifa ya South Africa atajiunga na kambi ya Simba iliyoko Misri, au kama timu yake itaenda mpaka mwisho wa mashindano basi anaweza kajiunga na Simba itakaporejea jijini Dar es Salaam. Lakini bahati nzuri au bahati njema kwa wana Simba ni kwamba mchezaji wao huyo timu yake imetolewa kwenye michuano ya CHAN na hivyo amefanikiwa kujiunga na kambi ya klabu yao mapema iwezekanavyo, na jana tukashuhudia pia utambulisho wake. Sasa tuzungumzie hizi taarifa hizi sababu ambazo wakala Steve Kapeluschnik ameona kwamba zinafaa kwa mchezaji wake kuweza kuichagua Simba ama zinafaa kwa yeye kwenda Simba Sports.
Tukijaribu kupitia pia comments za baadhi ya watu au baadhi ya mashabiki wa soka kule nchini Afrika Kusini, wengi wanaamini kwamba Neo Maema ni kipaji kikubwa, lakini pia ni mchezaji ambaye alionekana kama anapoteza muda tu kuendelea kusalia Mamelodi Sundowns. Kwa maana wanaamini kwa kipaji chake, kwa uwezo wake na ubora wake, ilikuwa ni kama bado anapoteza muda pale kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Na ukijaribu kupitia kwenye zile peji kubwa kubwa za watu wa Afrika Kusini ambao wameposti habari ya Neo Maema kutambulishwa kwenye klabu ya soka ya Simba, wengi wanaamini kwamba Neo Maema ametoka jela sasa, alikuwa kama mfungwa, ametoka jela, amekwenda uraiani ama amekwenda sehemu ambayo kuna uhuru. Na ukumbuke kwamba Wasauzi hawa wanaamini kwamba Neo Maema kwenye klabu ya soka ya Simba ni sehemu sahihi kwake, kama ambavyo wakala wake pia anaamini kwamba ni sehemu sahihi kwake, kwa sababu Simba ni timu ambayo ina compete kwa ajili ya ubingwa kwenye ligi yake, kwa maana ligi ya ndani hapa nchini Tanzania. Hilo halina ubishi, halipingiki. Simba ni miongoni mwa zile timu ambazo kabla hata msimu haujaanza, mtu akiambiwa nafasi ya ubingwa unaipa timu gani, basi Simba lazima iwe kwenye orodha. Kama haitapata ubingwa basi nafasi ya pili, au ikitokea sana nafasi ya tatu. Lakini Simba ni miongoni mwa zile timu ambazo huwa miaka yote au misimu yote zinapewa nafasi ya kutoa ubingwa kwenye ligi ya ndani, kwa maana ligi kuu nchini Tanzania. Sasa hiyo imekaa hivyo kwa upande wa kucompete kwa ajili ya ubingwa. Kwa maana hiyo mchezaji amekuja kwenye timu ambayo kwanza mentality yake ni kubwa, malengo yake ni makubwa, na hivyo hata mchezaji anayesajiliwa pale anaambiwa kwamba umekuja Simba, mashabiki wanataka ubingwa, wanataka makombe na sio kitu kingine. Kwa hiyo hata mchezaji anaweza akaboresha kiwango chake ili aweze kutimiza malengo na matakwa ya waajiri wake ambao ni klabu. Sasa kutokana na hilo bwana Steve Kapelushnik yeye aliona kwamba nafasi nzuri kwa mteja wake ni kujiunga na Simba ambayo ina malengo makubwa na ina mawazo makubwa, na anaamini kwamba itakuwa ni nafasi ya mchezaji wake ama mteja wake kuweza kuboresha kiwango chake na kurudi kwenye hali kubwa ya kiushindani, tofauti na alivyokuwa Mamelodi Sundowns ambako alikuwa akikaa benchi mechi nyingi, akitokea benchi, lakini mechi nyingine ilikuwa hachezeshwi kabisa. Hiyo ni ya kwanza. Lakini jambo la pili ambalo wakala huyu amezungumza ni kwamba timu ambayo ina compete kwa ajili ya michuano ya kimataifa, kwenye michuano ya kimataifa au mashindano ya kimataifa. Simba ni miongoni mwa timu ambazo huwa zina mawazo makubwa sana kwenye CAF Champions League au CAF Confederation Cup, inategemeana na msimu huo wanashiriki mashindano gani. Tukijaribu kuangalia malengo ya Simba ni kufika hatua ya nusu finali kwenye mashindano ya kimataifa pale ambapo wanashiriki. Kwa mfano kama msimu uliopita wakati Simba Sports inashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, malengo yao ilikuwa ni kufika hatua ya nusu finali, kwa maana kuvuka hatua ya robo finali ambao walikuwa wameshaishia miaka mingi, wafike hatua ya nusu finali. Lakini kwa bahati nzuri, kutokana na malengo, kutokana na ubora, kutokana na kujituma kwa wachezaji, ikapelekea pia Simba kufika mpaka hatua ya finali ambako walicheza dhidi ya RS Berkane. Sasa kutokana na hilo limemvutia pia wakala wake Neo Maema ambaye anaitwa Steve Kapelushnik. Yeye ameona kwamba ni nafasi nzuri kwa mteja wake kuweza kwenda kucheza hata kwenye mashindano makubwa ya kimataifa ikiwemo CAF Champions League au CAF Confederation Cup. Lakini pia mchezaji akifuatwa na timu kama Simba Sports ni ngumu sana kuweza kukataa, kwa sababu anafuatwa na timu ambayo ipo kwenye top 5 ya timu bora barani Afrika hivi sasa. Kwa hiyo hata kama anatoka Mamelodi Sundowns ambao ni timu ya tatu ya pili kwa ubora barani Afrika, anakwenda kwenye timu ya tano barani Afrika, anakuwa hajapoteza sana, tofauti na yule mchezaji ambaye anatoka labda Mamelodi anakwenda kujiunga na timu nyingine ambazo labda ziko nje ya top 10 au ziko nje ya top 20, inakuwa amepiga hatua nyingi kurudi nyuma. Lakini yeye ametoka Mamelodi Sundowns, timu ambayo iko nafasi ya pili kwa ubora barani Afrika hivi sasa, amejiunga na timu ambayo iko nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika hivi sasa. Kwa hiyo anaamini kwamba ipo siku anaweza ka bounce back, anaweza karudi, au timu hiyo ambayo yupo anaweza kaisaidia pia ikafikia level za juu zaidi au hatua au ranks za juu zaidi kwenye mashindano ya CAF na kwenye zile records za CAF. Sasa hiyo kwa upande wa Neo Maema na wakala wake, kwa upande wa michuano ya kimataifa imekaa hivyo, na tunafahamu kwamba malengo ya Simba Sports kuelekea msimu ujao, japo bado hawajaweka wazi, lakini bado wanataka nusu fainali ya CAF Champions League. Msimu uliopita walifika fainali, lakini ilikuwa ni CAF Confederation Cup. Lakini msimu huu, msimu unaoanza wa 25-26, mipango yao na malengo yao ni kufika hatua nusu fainali au kwenda beyond nusu fainali ya michuano ya CAF Champions League. Na tunafahamu kwamba Simba wamepangwa kuanza na Gaborone United ya kule nchini Botswana Kwa hiyo itakuwa ni nafasi kwa Neo Maema kuweza kuanza harakati zake au kampeni yake ya kuisaidia Simba kuivusha kutoka hapo ilipokuwepo na kuipeleka mbali zaidi. Lakini kitu kingine kikubwa cha tatu ni kwamba wameichagua Simba Sports kwa sababu wanaamini kwamba ndio sehemu ambako wanakwenda kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Ukumbuke Mamelodi Sundowns kwa upande wa mchezaji anayecheza kwenye eneo lake walikuwepo kina Lucas Ribeiro Costa ambaye alikuwa anacheza kama mshambuliaji au nyuma ya mshambuliaji au anacheza double strikers anacheza. Lakini pia namba 10 mwingine wanaye mtu kama mtu mzima Themba Zwane ambaye anaweza akacheza namba 10, anaweza akacheza pia winga ya kushoto au kulia. Baada ya hapo sasa ndo anakuja Neo Maema ambaye alionekana kama chaguo la tatu mbele ya hawa wachezaji chini ya makocha wote ambao wamepita pale Mamelodi Sundowns. Ukumbuke huyu alisajiliwa kutokea kule timu moja inaitwa Bloemfontein Celtic, alisajiliwa huko mwaka 2021. Baada ya kusajiliwa sasa amekaa pale Mamelodi Sundowns kwa miaka 4, ambapo kuanzia mwaka 2021 mpaka 25, miaka 4. Na baada ya hapo sasa ni kwamba katika miaka yote hiyo amefanikiwa kucheza mechi 120 pekee, ambapo mechi nyingi alikuwa akitokea bench. Sasa mechi hizo ambazo amecheza 120 amefanikiwa kufunga mabao 13 na kutoa asisti 14, kwa maana amehusika katika jumla ya mabao 27 katika kikosi cha Mamelodi Sundowns kwa miaka yote ambayo amekaa pale Mamelodi Sundowns. Sasa kutokana na hilo wakaona kwamba mbona kijana mzuri anacheza vizuri, yupo kwenye age nzuri, miaka 29 kuelekea 30, yupo kwenye ubora wake, lakini hapati nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Mamelodi Sundowns. Wakaona sasa nafasi pekee ni kuweza kuondoka Mamelodi Sundowns na kwenda kutafuta timu nyingine ambayo itampatia nafasi zaidi ya kucheza. Na timu gani ambayo itampatia nafasi zaidi ya kucheza? Ndipo wakaigeukia ofa ya Simba Sports ambao walimuomba kwa mkopo, lakini baadaye Mamelodi wakaachana naye. Kwa hiyo sasa negotiation ambayo itabaki ni kati ya Simba Sports na Neo Maema ili kuona uwezekano wa kusalia pale klabuni kwa muda mrefu zaidi baada ya mkataba wake wa mwaka mmoja utakapotamatika. Sasa swali la kujiuliza, nafasi ambayo anacheza Neo Maema ndio nafasi ambayo anacheza Jean Charles Ahoua, lakini pia ndio nafasi ambayo anacheza kina Awesu Awesu, ameongezeka Mohamed Bajaber, japo Bajaber anaweza akacheza pia kama winga. Neo Maema pia yeye ana uwezo wa kucheza kama winga ya kushoto au kulia, na ni fundi anayetumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo hapa cha kujiuliza, je, Neo Maema ataweza kupenya kwenye kikosi cha Simba direct mbele ya Jean Charles Ahoua, Mohamed Bajaber, akina Kibu Dennis, akina Awesu Awesu, ataweza kupenya kwenye kikosi moja kwa moja bila kumsahau Morris Abraham? Hilo ndo swali ambalo wanasimba wanapaswa kujiuliza. Lakini kwa mteja wake anasema kwamba, kwa wakala wake anasema kwamba wana uhakika wa kupata nafasi ya kucheza, kama sio kuanza kikosini basi walau kucheza mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba. Kwa maana katika zile mechi 30 za ligi wanaweza wakacheza hata mechi 15, wanaweza wakacheza mechi 20 au wanaweza wakacheza hata mechi 25 au mechi 30 zote, itategemeana na performance na hali ya mchezaji husika. Sasa yeye anaamini kwamba mteja wake anakwenda kucheza pale Simba Sports. Wakati yeye akiwa amehusika kwenye mabao 27 kwenye miaka minne ambayo alikuwa akitumikia Mamelodi Sundowns, so far hatuwezi kulinganisha competition ambayo iliyopo au intensity ya ligi ya ushindani uliopo kwenye ligi ya Afrika Kusini na ligi ya Tanzania, lakini unaona kabisa kwamba amehusika kwenye mabao 27 kwa miaka minne na michezo 120. Ukija kwa mchezaji ambaye anacheza kwenye position yake, mchezaji kama Jean Charles Ahoua, yeye amehusika kwenye mabao 25 katika msimu uliopita. Akiwa na jezi ya Simba kwa msimu wake wa kwanza amehusika kwenye mabao 25, ikiwa ni namba kubwa kuliko mchezaji yeyote aliyecheza ligi kuu msimu uliopita, na amefunga mabao 16 akatoa assist 9. Hivyo ndivyo alivyofanya Jean Charles Ahoua. Lakini so far tumemwona pia Ahoua kule kwenye ligi, kwenye michuano hii ya kwenye pre-season, mechi hizi za kirafiki. Mechi ya kwanza ambayo alicheza dhidi ya Kahrabati Ismailia, mechi ambayo walishinda kwa mabao 2-0, alitoa assist moja kwa Jonathan Sowah. Lakini baadaye katika mchezo wa pili dhidi ya NP, mchezo ambao alipoteza kwa mabao 4-3, alifunga bao moja katika yale mabao matatu ambayo Simba Sports waliyafunga. Alifunga Jean Charles Ahoua bao la pili, bao la kwanza alifunga Kibu Dennis, lakini bao la tatu alifunga Jonathan Sowah. Lakini katika mchezo wa mwisho ambao alicheza dhidi ya Al Zulfi Saudi Football Club ya kule nchini Saudi Arabia, yeye alifunga bao pekee ambalo liliwapa ushindi Simba Sports katika mchezo ule.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Ahoua ni mchezaji ambaye anahusika kwenye matukio muhimu zaidi ya kikosi cha Simba tangu msimu uliopita alivyojiunga na Simba, na hata msimu huu pia kwenye pre-season ameanza kazi hiyo. Amehusika kwenye mabao matatu katika michezo mitatu ya kirafiki ambayo Simba Sports wamecheza. Mechi ya kwanza alitoa assist kwa Jonathan Sowah, mechi ya pili akafunga bao, mechi ya tatu akafunga bao pia, na ndio bao pekee ambalo liliwapa ushindi Simba katika mchezo ule. Lakini pia kama haitoshi, ukiangalia pia mchango wake katika mechi zilizopita kwenye ligi kuu msimu uliopita, amehusika kwenye mabao mengi sana ambayo yameamua mechi. Simba wanahitaji bao moja la free kick, amefunga yeye. Wamepata penalty, wameshinda bao 1-0, amefunga yeye. Wameshinda mabao mawili, labda yeye kafunga bao la pili au katoa assist mojawapo katika mabao hayo. Kwa hiyo amekuwa na mchango mkubwa sana katika kikosi cha Simba chini ya Fadlu Davids tangu amejiunga na timu hiyo. Lakini leo anakuja Neo Maema ambaye anakuja kuongezeka kwenye eneo lake. Hapa kilichopo ina maana kwamba ushindani unakwenda kuongezeka katika kuigombea ile namba 10 au starting spot ndani ya klabu ya soka ya Simba. Sasa hapo Neo Maema yupo, Jean Charles Ahoua yupo, Mohamed Bajaber yupo, Morris Abrahamu yupo, Awesu Awesu pia yupo, ambao wote wana uwezo wa kucheza kama inside 10 au wanaweza kucheza kama second striker nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo hapa sasa Fadlu Davids ndiye ambaye ataumiza kichwa kuona ni nani ambaye anastahili kuanza ili aweze kumpanga na kumpa nafasi ya kuvaa jezi ya Simba na kuanza katika kikosi msimu ujao. Tuandikie hapo mwana Simba, wewe maoni yako ni yapi? Unaona nafasi ya Neo Maema akienda kuanza kwenye kikosi cha Simba direct au itamuia vigumu kuweza kupenya kwenye kikosi cha Simba Sports?